Pamoja na mazuri yaliyofanyika, kuna baadhi ya mambo ambayo mkurugenzi ni lazima tuyafanyie kazi. Kama kiongozi wa taasisi natoa maelekezo. La kwanza, idara ya ujenzi ya manispaa ya Tabora kumekuwa na rushwa ya kupitiliza, kwa sababu mkurugenzi upo na vyombo vipo, vianze kuwashughulikia watu mara moja. Na mifano tunayo, kuna watu wamejenga magodauni kule Malolo, walivyoenda kupima ilitakiwa walipe shilingi milioni 29 na laki 7, lakini hela iliyoingia halmashauri ni milioni 2. Haiwezi kukubalika hata mara moja. Kwa hiyo watu hao pamoja na kuwa mmiliki wa majengo alipe, lakini wale waliosababishia hasara wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu ni wizi walopitiliza. Lakini ukiacha hiyo ya Malolo, kuna maeneo huku ya kama unaenda njia ya Dar es Salaam, kuna magodauni pale yanajengwa, walitakiwa walipe milioni 36, wamelipa milioni 10. Watu wamebageni, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Lakini katika hilo la pili, tunataka tupate vibali vya magorofa yote katika manispaa yetu ya Tabora. Taarifa nilizonazo, magorofa mengi kama sio yote yanajengwa bila vibali, na yenye vibali yana vibali pungufu. Kwa hiyo tunataka tupate hizo taarifa ili hawa watu tuwachukulie hatua stahiki. Haiwezekani hata kama ulafi umepitiliza, huwezi kuwa milioni 29 wewe uchaji 200,000. Hilo swala haliwezekani. Lakini kuna eneo letu la airport pale, wale wakandarasi wanajenga terminal hawajawahi kulipa service levy hata siku moja, na mwezi wa pili wanamaliza. Tuliwaita hawa watu wa idara ya ujenzi, jamani, hawa watu vipi? Wakasema wao, unajua hawa watu hawalipagi sio na nini. Mkurugenzi akawaandikia barua meneja wa viwanja vya ndege, akasema mimi nashangaa mpaka leo hawajalipa. Kwa hiyo kumbe tuna pesa nyingi sisi wenyewe tunashindwa kukusanya. Kwa hiyo na hiyo swala la airport. Lakini pamoja na mambo mengi, manispaa hii ya Tabora leo tunakwenda kupitisha rasimu ya bajeti ya bilioni 7 na milioni 700. Tukisema tuweke mguu chini, tuwe wazalendo, tunakusanya zaidi ya bilioni 10. Watu sio wa kweli baadhi yetu, na wengine walafi wamepitiliza. Kwa hiyo haiwezekani hata mara moja watu kama hao waendelee kusurvive katika halmashauri yetu ya manispaa ya Tabora. Madiwani hawa wanafanya kazi kwa umoja na uchungu sana. Tunaenda kwenye uchaguzi. Ili diwani arudi, ili Chama cha Mapinduzi kirudi, ni lazima mapato yakusanywe yaende kwenye kata yakafanye kazi. Sasa kama mapato yanaishia mifukoni mwa watu, hilo swala haliwezekani. Kwa hiyo mkurugenzi, kupitia kikao hichi tupate majibu kwenye kamati ya fedha kwamba ni nani alihusika na mmechukua hatua gani. Tofauti na hapo, mkurugenzi wetu atakuchukulia hatua, kwa sababu utakuwa umeshindwa kutekeleza majukumu yako. Kuna swala lingine, swala la usafi. Mkurugenzi wa manispaa Tabora, Tabora ni chafu. Leo nimekwenda stendi asubuhi, uchafu umerundikana kama vile ni dampo. Haiwezekani mji kama huu tumepata manispaa toka mwaka 79 mpaka leo tu tunazungumzia usafi. Haiwezekani hata mara moja. Kuna mambo mawili. Aidha nyinyi kama wataalamu mmeshindwa kufanya kazi, au yule mkandarasi mlompa kufanya kazi ameshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ni lazima hatua zichukuliwe. Yule mkandarasi hana uwezo wa kufanya kazi katika mji wetu. Kwanza hata magari hana, magari nao ni mabovu na sio matipa. Muwezekani kuwa mnakusanya uchafu, mnarundika barabarani, mnarundika stendi, wakipakia watu linasukumwa gari ndio likawake ndio liende kumwaga uchafu. Haiwezekani. Lakini hata hivyo, unapopewa kazi ya kutoa huduma ni lazima uwe umejipanga kimtaji. Ikionekana manispaa tu yeye madai yake yeye ni kwamba hajalipwa hela, wale watumishi wake wamegoma. Sasa huwezi kugoma katika eneo la usafi. Ukigoma kwenye eneo la usafi, unataka utusababishie sisi tupate kipindupindu. Hasara ya kipindupindu ni kubwa kuliko kuzoa ule uchafu. Lakini sisi tunaenda kwenye jiji. Tunaendaje kwenye jiji mji mchafu? Tunaendaje kwenye jiji watu wanatupa vitu ovyo? Tunaendaje kwenye jiji mifereji inatiririsha maji machafu? Kwa hiyo mkurugenzi, na hili naomba ulichukue kwa kazi kubwa unaofanya Na tunawaunga mkono, lakini pale kwenye mapungufu ni lazima tuambiane kwa lugha ya mapungufu, na pale penye kufanya vizuri ni lazima tuambiane kwenye lugha ya kufanya vizuri. Tofauti na hapo, tukiwa tunabembelezana humu ndani, mambo hayawezi kwenda. Mwisho niwashukuru sana, lakini katika haya mambo ya ukusanyaji wa mapato, niombe watu wetu wa usalama, wa TAKUKURU na vyombo vingine vifuatilie wale watu wote niliowataja pamoja na wengine. Na imefikia kipindi kuna tajiri mmoja alinipigia simu, anasema yeye anajuana sana na viongozi wakubwa. Mimi nasema kama kuna kiongozi yoyote mkubwa, awe rais, awe makamu wa rais, awe waziri mkuu, kama anakuwa anakubali watu wasilipe mapato kwa sababu kuna watu wanajuana nao, ni bora nijiuzuru kuwa meya wa manispaa ya Tabora kuliko kuwabeba watu wajinga kama hao. Haiwezekani. Hatuwezi tukakaa sisi hapa, yani kwamba umekaa eti mtu anapiga simu, mimi najuana na fulani, sijui najuana na nani. Tunataka tujue hao watu wanaofahamiana nao ni kina nani, ili wenyewe waje wafanye kazi Tabora.